Alternative Project Finance pamewekwa instruments kubwa mbili: conventional bonds, hati fungani, hati fungani za kawaida tulizozizoea, lakini pakawekwa na sukuk bond. Sukuk bonds hizi ni hati fungani zinazokuwa hazitozi riba na mambo mengine ambayo not ethical. Kwa hiyo zinaitwa ethical bonds. Zimetajwa hizo mbili kwamba zinaweza kutumika kwa ajili ya project financing. Na ukiangalia hata kwenye mitandao leo, alternative financing ndiyo neno la mjini kwa sasa duniani, whether World Bank au IMF au African Development Bank wanazungumzia sana alternative financing instruments kutoka kwenye zile traditional njia za asili tulizozoea. So this is what we will be talking about. Kampuni yetu inaitwa Yusra Sukuk Company Limited. Ina makao makuu pale Rita Towers, Posta Mpya, Dar es Salaam, ghorofa ya 23. Ni kampuni ambayo imeundwa mwaka jana tu, lakini wataalamu walioko ndani wana uzoefu wa njia hizi za ugharimiaji mradi, njia mbadala za ugharimiaji miradi zaidi ya miaka 15. Mimi ninayezungumza ni mmoja wao na ndio naongoza kitengo hicho, lakini pia ni mshauri wa Wizara ya Fedha, ingawa sio mshauri rasmi, kila siku niko pale wizarani. Aliwahi kutania siku moja kakaangu Emmanuel Tutuba, tulikuwa kwenye forum ile iliyoitwa na waziri wa viwanda na biashara pale Dar es Salaam. Alipokuwa ananiintroduce akasema, huyu bwana tunafikiria kumpa dawati pale wizarani. Mimi nikamwambia hapana, ukinifanya nikae wizarani pale nitakosa kile ambacho kitalisaidia taifa. Let me be free, wizara ikinihitaji mniite, na that's how it has been. Task force tatu zilizoundwa nimekuwepo tukifanya kazi na wizara kutengeneza legal and regulatory framework itakayowezesha hizi njia mbadala za ugharimiaji miradi. Tutazungumza kuhusu kutaja tu kidogo kuhusu kampuni yetu and then changamoto za mapato kwenye mamlaka za serikali za mitaa kwa mujibu wa wataalamu wa dunia. Alafu tutaangalia sasa hati fungani za sukuk na hizi hati fungani za kawaida, tofauti yake ni nini? Tutaangalia sasa ni vipi mamlaka zetu zinaweza kutumia njia hii kwa miradi mingi ambayo inawasumbua. Mkikaa kwenye halmashauri huko, kwenye council, kwenye mabaraza ya manispaa, miradi ipo mingi, lakini sasa pesa ziko wapi? Nilipata kumwambia kila mara na narudia hili, ili tuendelee. Wakati ule sisi tuko wadogo, Mwalimu anaongoza taifa alituambia ili tuendelee tunahitaji mambo mangapi? Manne. Tunahitaji jamani tu watu, ardhi, siasa safi, uongozi bora. Hizi tulikuwa tunaimba sisi shuleni. Leo hivyo vitu ukiwa navyo, kama utakosa vitu vitatu huwezi kuendelea. Uwe una watu, uwe una ardhi, uwe una siasa safi, uwe una uongozi bora. If you miss three ingredients of development, wewe umesimama, hutoendelea. Cha kwanza, knowledge. Adequate knowledge, sio knowledge tu, elimu tu ya hivi hivi, elimu hasa. Cha pili, technology, teknolojia. Sasa hivi watu wako kwenye artificial intelligence. Yaani intelligence ni nini jamani? Intelligence, akili. Ni akili au ni uwezo wa akili kufanya kazi? Inapimwa kwa IQ, intelligence quotient. Watu wako huko leo, artificial intelligence. Unaenda kwenye mlango ule pale, ule mlango unaku-identify wewe ni nani na unajifungua wenyewe. Na unakuambia karibu Bwana fulani, artificial intelligence, technology. Cha tatu ambacho lazima ukipate, na ukikikosa hiki umekosa hivyo vyote, capital, mtaji. Tunapozungumza mtaji hapa tuna maana ya liquid capital, pesa. Kama ni mtaji wa rasilimali, hakuna nchi zenye mtaji wa rasilimali kama nchi za Afrika. Rasilimali asili, madini, mafuta, gesi, sijui vitu gani. Lakini kwa kuwa huna capital, itabidi waagize wazungu waje wakuchimbie. Wanaleta na teknolojia kwa sababu wanayo capital. Halafu wewe watatumia akili yako kidogo tu kwa mujibu wanavyotaka. Sasa hiki tunachokizungumza, tutafanyaje mamlaka zetu ziweze kutumia njia hizi? Halafu changamoto gani sasa mtakabiliana nazo mkitaka kutumia hiyo? Nilikuwa na mkutano mmoja na halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Wapo jamani watu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa hapo? Wapo? Hawapo. Tulifanyia Dodoma kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, nikawaeleza juu ya hii njia, lakini walifika mahala wakashika kichwa kwamba naona haiwezekani. Mimi nikamwambia haya, kwa herini. Inawezekana kwa wenzetu jirani tu. Juzi nimetoka Kenya, nilienda kwa ajili ya mission ya corporate binafsi, lakini wale wakawa wanajua serikali inahitajiwa, wakanipeleka kuonana na gavana wa Nairobi County. Ni kama jiji la Dar es Salaam, kule county ndio kama jimbo, sio? Wanataka kujenga metro, mfumo wa zile treni za kwenda kasi mjini, metro kuunganisha Nairobi na miji mingine iliyoko karibu. Price tag ya hiyo project ni 44 billion US dollars. Wamejaribu kuzungumza na Wachina na nini, wanaburuza miguu. Wachina waliwajengea SGR ile, lakini sasa kuna malipo ambayo bado wanahangaika kuwalipa. Wakaniunganisha na Mombasa County. Hizo ni LGA za Kenya. Ndio maana niliposikia forum hii kwa LGA za Tanzania nikasema nitakuwa si mzalendo nisipovunja shughuli zangu zote nije. Kama anaweza kuhudumia LGA za Kenya, LGA za Zambia, sisi tuna branch iko Zambia. Tumepewa partnership na Lloyd Financials kuwezesha financing ya maendeleo ya Central Province ya Zambia. Baada ya governor kusikia haya, akabidi amwambie Principal Secretary wa State Department for Housing and Urban Development, Mr. Charles Kaanga. Tulifanya virtual meeting, mimi niko ofisini kwa jamaa zangu na wao wako ofisini kwao Ikulu huko. Nilidhani ni nusu saa, it took us 2.5 hours. Wana mpango wa kujenga nyumba 250,000 kila mwaka Kenya, affordable housing. Lakini wana uwezo kwa mapato yao kujenga nyumba 50,000 tu. Kwa hiyo wana deficit ya 200,000 housing units. Na sasa hivi hiyo deficit imejiaccumulate, imefikia 2,000 housing units. Sasa watafikiaje malengo? Financing. Tumezungumza nao na hivyo wameniambia nenda, but by the weekend Mr. Jerry na Mr. Peter mpeni what we need, project tunazohitaji za ujenzi wa majumba, and please you have to come back next week. Kwa hiyo next week in Nairobi. Sasa nyumbani, nyumbani ni nyumbani. So tutaangalia changamoto hizo, lakini mwisho, ili muweze kufanya kazi na sisi wataalamu wa hizi, nini kihitajike kutoka kwenu nyie. Sasa tuende mbele. Kwanza tumesajiliwa na mamlaka yetu ya masoko ya dhamana na mitaji. Tuna leseni mbili. Leseni ya kwanza inaitwa Dealing in Securities. Dealing in Securities. Sijui kama zinaonekana hapo kwa karibu. Leseni ya pili Investment Advisors. Huwezi ukashughulika na hizi alternative financing kutumia hati fungani kama hujapewa leseni hizo mbili.
Na tuna leseni nyingine ya kuuza hizi dhamana pale soko letu la mitaji, Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo ni kampuni inayotambulika, imesajiliwa na serikali. Lakini kampuni yetu hiyo hapo, tuna branch Zambia. Zambia ilifungiwa kukopeshwa na World Bank na shirika la fedha na wakopeshaji wengine. Tulipoiona hiyo hali tukasema ile ni fursa. Tukaenda Zambia tukafungua branch yetu kule, na ndio hiyo inafanya kazi na serikali ya Zambia. Then tuna partner wetu wengine South Africa, wanaitwa Sovereign Africa Rating. Unapofanya hizi dhamana inabidi uzirate. Kurate ni kwamba inafanyiwa due diligence ili ionekane is it bankable, can it give back returns. Ile ndio inaitwa rating, credit rating. South Africa wakagundua kwamba mashirika makubwa yanayofanya rating kwa nchi za Afrika, Moody's, Ernst and Young, Standard and Poor's, PricewaterhouseCoopers, yanapo rate nchi zetu za Afrika yanazi underrate. Nchi ikiwa underrated, maana yake ukopeshaji wa nchi hiyo ile interest inatakiwa iwe juu, kwa sababu unaambiwa kwamba wewe uko riski kukopeshwa. South Africa wakasema hapana, wakaunda hii inaitwa Sovereign Africa Rating ili iwe ina rate nchi yenyewe South Africa. Labda hawakatazwi kuja kurate, lakini wana wao wana rate. Aliwahi kuzungumza mwandishi mmoja wa BBC anaitwa Komla Dumor, the story of Africa must be told by Africans. Ili uwe fair, atakayezungumza Afrika awe Mwafrika. Ukileta mzungu kuzungumza Afrika, atazungumzia mapigano yetu, ugomvi wetu, tulivyo na njaa, yale mabaya, mazuri hatazungumza. Sasa hawa jamaa ya falsafa ndio hiyo hiyo wakaanzisha Africa Rating. Hawa ni partners wetu. Tukitaka kuissue hiyo sukuk bond tutawaita waje watusaidie kufanya rating. Mwezi Januari nilikuwa kule nikawapa training ya kutosha juu ya hizi hatifungani za sukuk, na wana kitengo wamekiunda pale, na tumewaunganisha na mashirika ya kimataifa yanayoongoza kwenye mambo haya. Lakini pia tuna Casa Advisors, hawa wako UK. Sukuk ikiwa kubwa haiwezi kununuliwa hapa nchini. Kwa mfano tunataka 2 billion US dollars. Tunafanyaje? Soko letu la mitaji bado dogo. Inabidi tukaiissue nje kwenye ma stock exchange makubwa, London Stock Exchange, Luxembourg Stock Exchange, Hong Kong Stock Exchange, Nasdaq Dubai. Sasa hawa wanatusaidia kwa upande wa London. Lakini pia tuna kituo cha usimamizi wa shughuli za kifedha cha SIFCA na tuna Maizuu Company Limited. Hii ni kampuni ambayo inatoa ushauri nasaha kimataifa kwenye masuala ya alternative financing, na wiki iliyopita tu katika makampuni 23 ya dunia yaliyoingia kwenye polling lipi ni bora, walikuwa kwenye top 10. Kampuni ya Kitanzania inapata kuwa top 10 kwenye makampuni yote duniani. It was a fame, ni kitu kikubwa, tuliwapongeza sana. Kwenye masoko ya mitaji sisi tunashughulika na hizi huduma tano. Sukuk bond ndio hii tutazungumza leo, lakini kuna kitu kingine kinaitwa collective investment scheme. Hii kwa nyinyi watu wa halmashauri, manispaa, majiji, ndiko ambako mnge mobilize funds kwa ajili ya makundi maalum. Collective investment schemes. Watu wanawekeza mle. Mnapata pesa nyingi, mnawekeza, hela zinaingia kwenye halmashauri na wao wanapata fedha zao. And then tunashughulika na kitu kingine kinaitwa real estate in trust. Real estate in trust ni kwa mnashughulika na real estate. Real estate ni majengo. Mnajenga affordable houses na nini, mnauza. Zambia tuna issue sukuk bond ya kwanza ya Zambia inahusu real estate. Kampuni moja inaitwa MX Elite Standard wana issue sukuk inaitwa Alpha Sukuk. Ni ndogo, 3 million US dollars. Lakini tumeona ndio iwe ufunguo kwa Zambia kwenye sukuku zao. Wanajenga nyumba ambazo tayari zimeshanunuliwa. Uzuri wa real estate, unapojenga nyumba affordable housing unaziuza kabla hujajenga. Yaani ikimalizika tu mtu amelipa na nyumba imekwenda. You can use hiyo, inaitwa real estate in trust. Lakini kuna commodity markets pia, kama ndio hizo uliona masoko yaliyoanzishwa ya dhahabu, hizo ni commodity market na masuala ya money market. Tunashughulika na hizo zote.
Ikiwa sukuk yetu ni kubwa kuliko zaidi ya milioni 500 dola, tuna partners wetu wako Dubai, wanaitwa Ibtihaj Management Consultant. Hawa wameshiriki kwenye kutoa sukuk bondi za nchi kubwa, yani zile kubwa kubwa zile, dola bilioni 2, dola bilioni 1.5. Hawa wametumia huku nao tuna MOU nao, ili kama mradi ni mkubwa zaidi ya milioni 500 tusikwame. Soko letu hili hapa haliwezi kutosha, tu escalate kwenda huko nje. Na tuna partner wetu mwingine Central Securities Depository and Registry, hii iko chini ya DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, ni subsidiary ya Dar es Salaam Stock Exchange. Hawa tumeingia nao kwa sababu ili hizi dhamana zipate kuhifadhiwa lazima kuwe na registrar. Registrar hapa ni hii mamlaka ya serikali inaitwa CSDR. Kwa hiyo kama utafikia kutoa sukuk bond usipate taabu kwamba itadhibitiwa na nani, itadhibitiwa na CSDR. Tuna MOU nao na tunafanya nao kazi. Tunashughulika kwenye sekta ya miundombinu, sekta ya energy, sekta ya madini, sekta ya kilimo, sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya elimu. Hivi ninavyozungumza kuna shule moja Bagamoyo pale, kama kuna watu wanaijua, shule moja inaitwa Premier Girls. Premier Girls ni shule ya mdada mmoja anaitwa Aisha. Aisha Mzee ni dada yake na marehemu Salmu Mzee yule aliyokuwa kwenye mambo ya biashara. Yule dada aliposikia hiki kitu akaniambia, kaka, mimi nahitaji bilioni 1 na milioni 200 na dispensary, nimeshaingia mkataba na NHIF ili wanafunzi wetu na wafanyakazi wawe wanatibiwa, lakini sina fandi ya kutosha. Nikamwambia ha. Tukakaa tukazungumza, tumeshamaliza kumtengenezea. Tunavyozungumza hii wiki hii itatoka leseni yake, ipo Capital Market and Securities Authority, 1.2 billion. Mdada mmoja anapata hela hizo. Mimi ananipigia simu mara kwa mara, ananiambia kaka, kuanzia hapo mimi nitakuwa nalala. Manake unajua nini kilichomfanya alale? Hizi hati fungani, yale marejesho unayowapa ya faida ni madogo, rate ile rate ni ndogo kuliko benki. Benki ya chini kabisa wamekurumia ni 16%. Ukikopa benki 16%, 17, 18, 20 mpaka 24. Kama uko riski zaidi wanakuambia riba yetu asilimia 24. Kwenye hizi sukuk bond ni single digit. Mimi nilishiriki kutoa sukuku ya kwanza Tanzania ya kubwa ya public, ile ya KCB, Kenya Commercial Bank. Nilikuwa technical person wa hiyo. Unajua rate of return ilikuwa ngapi? 8.75. 8.75 ndio rate of return ya wale walionunua. Tulikuwa tunataka tupate bilioni 10, tukapata bilioni 11 katika kipindi cha mwezi huu. Pesa zipo waheshimiwa. So the funds are there, pesa zipo, ni njia ya kwenda kuzipata. Haya, hizi za ndani, za nje pesa ziko zimejaa hapo Mashariki ya Kati, billions na mabilioni ya petro dola. Wale watu hawawekezi ila kwenye hatifungani hizi. Nchi zilizogundua hilo utaziona huko mbele zimetengeneza, zimetoa hizi hatifungani na zikavuna mabilioni ya dola za Waarabu hao. Bas, ni pipeline tu unaitengeneza, hela zina flow kama mto kuja kwako. Kwa hiyo hilo tunafanya kwenye mambo ya education, mambo ya nyumba, mambo ya teknolojia, mambo ya umwagiliaji, miradi yote na miradi mingine yote tunafanya. Alafu sasa tunapata na wetu mwingine anaitwa Lebo Fuse. Huyu ni wa teknolojia. Lebo Fuse, kama una matatizo ya kucontrol ukusanyaji wa mapato ya halmashauri yako, ya mamlaka yako, ya manispaa yako, ya jiji lako, hao ndio solution. Wako Uholanzi. Hao vijana mimi sikuwajua ila Zambia. Nilipofika Zambia nilikuta wamepewa tenda na serikali ya Zambia kuwatengenezea mfumo wa kucontrol mapato ya serikali na mambo mengine. Sasa wakawa wanahitaji funds milioni 220 dollars. Waliposikia tunazungumza kwenye vyombo vya habari wakatufuata.
Tukasaini nao MOU. Hawa ni solution ya matatizo mengi tulionayo. Kwa hiyo upande wa teknolojia tupo, upande wa financing tupo, itategemea ni kipi unachokihitaji katika hivyo. Moja ya tutakavyoona hapo mbele, matatizo ya halmashauri zetu ni mianya ya kuziba mianya ya mapato yanayopatikana. Hii ni kuonyesha tu kwamba tupo. Unaona hiyo picha katikati, huyo ni ndio CEO wa Capital Markets and Securities Authority ya Tanzania, kaka yangu CPA Nicodemus Mkama. Alafu kushoto kulia kwake yuko jamaa anaitwa Amur Muro, huyo ni meneja wa benki ya KCB, na mimi nilikuwa kulia pale. Hapo tulikuwa tunagonga kengele ya kuuza zile hati fungani za KCB pale DSE ambazo zilipata bilioni 11 katika kipindi cha mwezi mmoja. Picha nyingine unaiona pale ndio hiyo hiyo. Hii hapa tulikuwa tunawapa mafunzo watu wa Dar es Salaam Stock Exchange kuhusu hizi hati fungani. Hata leo ukizipeleka pale DSE wana mafunzo ya hizi. Na picha nyingine ndio hiyo information memorandum ya sukuk ya KCB ambazo tumeshiriki sisi kufanya. Sasa LGA sources of revenue challenges, changamoto za vyanzo vya mapato kwa serikali za mitaa. According to ICTD, International Center for Tax and Development, wanasema local government authorities face several challenges as far as revenue avenues are concerned. Changamoto za mapato ya serikali za mtaa. Ya kwanza kabisa, high level of corruption. Sisemi nyinyi mlioko hapa jamani. Hii ni mamlaka ya kimataifa. Sijui walikuwa wanazungumzia nchi gani. Usije ukasema sasa yule bwana anatuambia sisi corrupt. Unaona? Lakini tatizo ambalo lipo kwenye LGAs duniani kote, sio unique kwa Tanzania. Local revenue sometimes kept off the books. Mapato yanaingia lakini uyapata. Mna minada ya halmashauri, minada ipo, ng'ombe wanauzwa, mbuzi, nini, lakini mapato yanayokuja huko halmashauri kiduchu. Haya mengine yanaenda wapi? Ili ni tatizo. Sasa ongeza na vinginevyo. Mimi nimezungumza mnada tu. Bribes paid to be maintained on lower tax bands. Kuna vyanzo vya mapato, zile ushuru mbalimbali. Kuna watu wako tayari kumlipa afisa wa kodi, ndugu zangu wa TRA wako hapa, unaona, au afisa wa halmashauri wa manispaa ili achajiwe chaji yake ile ushuru autoe mdogo. Hili ni tatizo kwa mujibu wa ICTD, sio kwa mujibu wangu mimi. Tatizo jingine, little space for public engagement, ushirikishaji wa umma kwenye mambo yanayohusu mapato ya halmashauri ni mdogo. Suala ushirikishaji wa umma sio madiwani. Madiwani wako pale kwa mujibu wa sheria. Tuna maana sasa wananchi wale. Anasema in some countries centralized collection, ukusanyaji wa mapato ni centralized. Kwa hiyo wananchi huku chini hawashirikishwi hata kusema. Wanaweza kawa wanajua kuna vyanzo vya mapato, lakini watamwambia. Limited taxpayer involvement in decision making process, kuwashirikisha walipa kodi, walipa ushuru kwenye maamuzi. Intermittent irregular remittances to local government, serikali kupokea malipo yasiyokuwa endelevu, mtu analipa anafika mahali anaacha hivyo. Tatizo jingine, weak links between revenues and spending. Hakuna link nini, muunganiko baina ya mapato yanayokusanywa na matumizi. Mara nyingi matumizi ni makubwa kuliko mapato, kwa hiyo kuna deficit kila mwaka, nakisi ya bajeti, nakisi ya kila mwaka, nenda rudi. Increase the taxation and improve the public services. Unafika sasa, ili kufidia ile nakisi, njia mbadala pekee ni kuongeza nini? Kodi au kuongeza ushuru, ndio mbadala, ndicho tunachokiweza. Kuna ndugu yangu mmoja akawa anasema we have to think outside the box. Nikamwambia hapana, wazungu walitumislead. Si lazima ufikirie nje ya box. Kuna wakati mwingine unachotafuta kiko ndani ya. Mara ngapi umetafuta kitu kwenye mifuko yako tu ya suruali au ya nini, ukawa ukione, ukaja kukiona baadaye, kumbe kilikuwa wapi?
Pengine umeshamchapa na bakora mtoto, mmepoteza kitu changu. So sometimes we are thinking outside the box, the solution is inside the box. Hili ni tatizo ambalo lipo. Kuna tax perceived as unjust extraction of revenues from taxpayers. Malalamiko sasa, ukishakuwa wewe njia mbadala ya kukusanya kodi ni kupandisha kodi hizo, manake walipa kodi wanalalamika, watoa ushuru wanalalamika, na unafika haujali, na wewe utafanyaje? Huna njia nyingine. Na hao wanaolalamika wanakudai huduma, wanahitaji madawa, wanahitaji shule zijengwe, wanahitaji nini, wanahitaji barabara. Sasa mnajikuta ndugu zangu watendaji wa halmashauri zetu, wa manispaa zetu, wa majiji yetu, kila siku mna headaches. Tunatatuaje matatizo? Tatizo jingine wakasema collection and enforcement challenges, ukusanyaji na uwajibishaji watu walipe huo ushuru na kodi. Identifying taxpayers is difficult, enforcement often more so. Hata kuwajua tu walipa kodi wanaotakiwa walipe ushuru ni kina nani ni vigumu. Sasa sio tu kuwajua, kutilia mkazo walipe ni ngumu zaidi. Nuisance taxes and corruption can be a major drag on business. Kodi korofi. Unaona serikali inajitahidi kujaribu kuondoa utitiri wa kodi, utitiri wa ushuru. Sasa okay, zinaondolewa hizo, lakini ndio vilikuwa vyanzo vyetu. Baada ya hapo mbadala uko wapi? Nyingine, high level of complexity. Yani jambo jepesi linafanywa kuwa complex. Yani mfumo unakuwa una bureaucracy, wanasema urasimu. Mfumo unakuwa na urasimu mkubwa kiasi kwamba haurahisishi watendaji waweze kukusanya mapato ya haraka haraka. Different taxes, levies, charges. Yani unaweza ukakuta kitu ni kimoja lakini kina kodi kadhaa humo ndani. Kumbe kingepewa kodi moja tu iliyojumuishwa ingesaidia. Weak implementation capacity for complex laws, utekelezaji mdogo kwa sheria ambazo zinaonekana ni sheria zenye ukanganyifu kwenye masuala ya kodi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ni changamoto. Sasa turudi kwenye kiini hasa hapa. Hizi hati fungani zinaitwa sukuk bond, hizi ni nini? Hati fungani za sukuk ni alternative sharia bond like financial investment certificate. Ni hati za uwekezaji ambazo zinazingatia misingi ya biashara ya Kiislamu. Ya Kiislamu tena. Lakini tunahudumia serikali ambayo haina dini. Kwa nini ya Kiislamu? Sasa hili ndio tulikuwa tunajadili, tutafikishaje watu waelewe kwamba hii jambo sio la dini. Hili jambo ni la uchumi tu. Kama limebezi kwenye mfumo fulani, mafundisho fulani ya dini fulani, it's none of my business. Mwaka 2012 nilikutana na Profesa Marina. Huyu ni profesa ana PhD ya Islamic Finance, lakini ni Mhispania Mkatoliki mama huyu. Mimi nikawa interested. Wakati tuna break tunakunywa chai, nikamuuliza, nikamwambia, "Madam, what happened? You are a professor of Islamic finance, but you are a Catholic." Akaniambia, "Listen, to me this is about money. And when it comes to money, I don't care who gives me, whether it is a devil or an angel, provided he doesn't buy my freedom and respect." Akaongezea, nikamwambia, haya ya mwisho haya ndo ninachukua, kwamba hii ni pesa. Si unaniambia Islamic finance, it is finance. Mimi sijali dini yake, sijali nini, mimi sijali inapokuja kwenye pesa anayenipa ni nani, I don't care. Awe ni shetani, awe ni malaika, alimradi asinunue uhuru wangu na heshima yangu basi. Kwa hiyo mimi niliona ni fursa, nikachukua masomo haya. Leo nina PhD Islamic Finance na niko hapa naongoza timu ya World Bank. Tulikuwa tunazungumza nao BOT pale kuanzisha mfumo kuhusu mfumo wa benki hizi zinaitwa benki za Kiislamu. That is positive thinking. Positive thinking. Walichokiangalia ni faida gani ninapata mimi. Hawa si wanataka sijui haina riba, sawa.
Tuwape, haina riba, wao wapate na sisi tupate. She was very positive, na ndio hizi hati fungani zinazingatia misingi hiyo. Lakini zilianza lini sasa? Mwaka 88, ikafika mwaka 1990 ikawa sukuk bond ya kwanza imeanzishwa Malaysia. Ilikuwa corporate bond, hati fungani ya kampuni tu, mwaka 90. Hiyo ndio the first. Mwaka 2001 the first international sovereign sukuk bond nayo ikaanzia huko huko Malaysia, ilikuwa 100 million US dollars. Hiyo ndio iliyostua walimwengu kwamba kumbe milioni 100 dola zinaweza kupatikana, sio World Bank, zinaweza kupatikana kwa hizi hati fungani hizi. Malaysia ikafungua njia, na mpaka leo nenda Malaysia, yaani 60% ya unachokiona kimejengwa kwa sukuk bond. Mimi nilikuwa kule 2019, tukaonana na waziri mkuu wa Malaysia Mahathir Mohamad, Dokta, tukamuuliza nyinyi Malaysia wakati mnapata uhuru na sisi Tanzania mwaka 61 tulikuwa pamoja, hali yetu ya yani GDP na nini umaskini tulikuwa the same. What have you done? Nyinyi leo mnaitwa tiger economy. Akatuambia we stopped looking to the west, we started looking to the east. Sisi tuliacha kuangalia magharibi tukaanza kuangalia mashariki. Tukamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu jua huwa linazama wapi? Magharibi, na linachomoza mashariki. Sasa ukitaka jua lako lizame, angalia magharibi. Liwe ni jua la kiuchumi, jua la nini. Nini maana yake? Akasema sisi tuliofuata wa Japani tukawaambia nyinyi mna teknolojia, leteni teknolojia, sisi tuna watu, tuna ardhi, lakini sharti ni hili moja, msifanye teknolojia yenu mlete hapa na majina yenu ya Kijapani, sijui Nissan, sijui Toyota, sijui Mitsubishi. Majina yao ya Kimalay, lugha yetu sisi. Leo nenda Malaysia, 95% ya gari zinazotembea Malaysia ni made in Malaysia, lakini hazina majina ya Kijapani, ingawa teknolojia ya Kijapani. Walipoanza sukuk bond, kama umefika Kuala Lumpur, jengo refu lilikuwa wakati ndio refu kuliko yote duniani kabla ya lile la Shanghai, kabla ya Burj Khalifa ya Dubai, linaitwa Petronas, lilijengwa kwa sukuk. Haya mabarabara hayo, maflyover hayo, mabandari hayo, maviwanda hayo, wana issue 60% ya hizi hati fungani za sukuku duniani zinauzwa Malaysia. Siku nyingi wao walishakwepa kukopa World Bank na IMF. Wanakopa ile ya kawaida kwa sababu ni member wa World Bank, wanakopa hiyo midogo midogo, lakini mapato makubwa wanayapata kwenye hizi sukuk bond. Mwaka 2001 hiyo, mwaka 2001 hiyo hiyo Bahrain hapa wakaanzisha na wao wakaissue sukuk bond kubwa kabisa. Ikafuatiwa mwaka 2005 kuja mbele sasa mtiririko wa hizi sukuk bond. Wengine labda ndio tunaisikia kwa mara ya kwanza sukuk bond, hati fungani ya sukuk. Lakini 2005 Malaysia, Benki ya Dunia mwaka 2005 walitoa sukuk bond yenye thamani ya dola milioni 200. Benki ya Dunia waliitolea Malaysia. The first World Bank sukuk was in Malaysia, 200 million US dollars. Mwaka huo Indonesia, alafu sister company ya World Bank inaitwa International Finance Corporation, na wao wakaissue sukuk mwaka 2008, 2009, 100 million pounds. Sasa Uingereza ikaissue sukuku ya kwanza. Uingereza wameshatoa sukuku hizi tatu mpaka sasa hivi. Ya kwanza ilikuwa mwaka 2014, paundi milioni 200. Ya pili ilikuwa 2019 wakati wa COVID, paundi milioni 500. Ya tatu ilikuwa 2021, paundi milioni 500. Uingereza ambako sisi tunaenda kupiga magoti kukopa. Sasa huwa nawaambia wakati mwingine, jamani, hii sasa ni nini? Mimi nina jirani yangu, nina shida ya maji, naenda kuomba kwake kila siku, lakini yeye anaenda kuchota pale. Kwa nini na mimi nisiende kuchota pale? Kwa nini niendelee kumuomba huyu? Wao wanaissue sukuk bond, pengine hizo pesa tunazoenda kuwaomba pengine ni hizo hizo walizotoa sukuk bond.
Na wanunuaji wa hizo sukuk bond ni mataifa ya hapo Mashariki ya Kati, wana mahela mengi. Ukiwaambia tu kuna sukuk bond hapa, Standard Chartered Dubai, sijui Islamic Bank of Dubai, sijui Bahrain Finance House, Kuwait Finance House, Gulf Finance House, wako wanatafuta wapi kuna sukuk. Maanake waki finance, wakinunua zile sukuk, wao wamekaa, wewe ndio unazitumia kuzalisha, wao wanapata faida, mwisho kule unawarudishia na pesa yao. Kwa hiyo wanatafuta wapeleke wapi pesa. Afrika ya Kusini ikatoa sukuku mwaka 2014. Juzi nilipokuwa South Africa mwezi wa tatu, wanatoa nyingine ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa dola milioni 500. Hii wanataka watoe dola bilioni 1 South Africa. Saxony Anhalt Sukuk Bond, hili ni jimbo la Ujerumani, wakaishu na wao sukuk bond. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni njia ya ugharimiaji miradi ambayo ni ya kiulimwengu, si yangu mimi. Kama World Bank inaenda kutoa hati fungani hizo. Sasa sukuk bond inatofautiana vipi na hizi bondi za kawaida, hati fungani za kawaida? Hati fungani za kawaida kuna mtu anaitwa trustee ambaye mara nyingi ni hazina, treasury. Alafu kuna mtu anaitwa issuer, mara nyingi ni central bank. Alafu kuna wanunuzi wa hati fungani, bond holders. Sasa hii ni pesa kwa pesa, kwa hiyo inakuwa interest based. Kwa wale wasiotaka mambo ya riba hawajihusishi na hizo, na wana mahela mengi kweli. Ndio hao kina Bakhresa, ndio hao kina nani, wana mahela. Bakhresa mpaka anaenda kuinvest pesa zake nyingine Malaysia za sukuku. Hapa Tanzania ilikuwa hamna. Tumeanza hizo mbili tatu ambazo zimeanza, yeye volume yake kubwa. Yeye mwenyewe anataka aishu sukuku, aongeze biashara zake. Hatukuwa nazo katika soko la mitaji. Kwa hiyo hii inakuwa ni hivyo tu kwamba trustee kama hazina anamwambia benki kuu tengeneza hizo treasury bills zinaitwa au treasury notes, na huyu anatengeneza anaziuza kwa public, hatifungani hizo za serikali. Na serikali ndio njia ambayo huwa inaitumia sana kupata pesa. Serikali zote duniani zinatumia njia hii. Alafu wao wanatoa promise ya kuwalipa hao kwa asilimia fulani, na mwishoni kule wanawarudishia pesa yao. This is a conventional bond. Ukienda kwenye sukuk bond sasa, una mtu anaitwa originator. Originator huyu ndio mwenye kutaka pesa, LGA kwa mfano. Labda ni hii ni city Arusha, Arusha City ndio inataka pesa. Huyu anaitwa originator. Anaunda kitu kinaitwa SPV. SPV ni Special Purpose Vehicle. Hii ni maelekezo ya Wizara ya Fedha kwamba huwezi ukatumia hizi alternative finance bila kutengeneza kitu kinaitwa SPV, Special Purpose Vehicle. Lengo lake ni nini? Kuring fence hizi pesa zisije zikaingia katika mkondo wa kawaida. Hizi ni pesa za mradi maalum, zimeletwa zije zijenge barabara, ziishie kwenye barabara tu. Zimeletwa zijenge soko kuu la Arusha, ziishie kwenye soko kuu la Arusha tu, hakuna kwingine. Sasa kuziring fence hizo pesa inabidi kuunda hii SPV, na hiyo SPV, yes, ndio inaitwa issuer. Kwa hiyo anatoa hiyo issue, alafu wananunua hawa. Wakishanunua wale wanalipa hizo pesa, wakishalipa hela zinakuja kwenye originator. Kila baada ya miezi 6 anawalipa marejesho, yanaitwa coupons au periodic returns. Mwisho kabisa anarudishia na pesa yao. Kwa hiyo yeye kishapata pesa, hawa wamepata faida zao, alafu mradi umeshapatikana. Hii ndio inavyofanya kazi. Sasa tukimbia haraka haraka, tunashughulika na serikali mbalimbali, tunashughulika na GREs kama hizi za kwetu, LGAs, tunashughulika na mashirika ya kimataifa, tunashughulika na private sector. Kwenye LGA tuna mradi wa milioni 85 ambao Zanzibar kule kwenye uwanja wa ndege wa Nungwi unajengwa upya. Ushapitishwa na serikali ya Zanzibar, lakini bado taratibu za utekelezaji. Kwenye private sector tuna mradi kama nilivyokuambia wa shule ya Bagamoyo, ndio hiyo 1.2 billion. Kuna mradi wa madini, mgodi wa madini, sasa kutaja ni wanani huko Njombe, bilioni 10. Kuna wakulima Bukoba kule, jamaa zako wale wanataka bilioni 12. Kuna mradi mkubwa sana wa DART bilioni 3,000, wanataka waongeze miundombinu Dar es Salaam, Waongeze pia na mabasi. Lakini kwa upande wa hizo sukuku ambazo zimekuwa issued na members wetu au partners wetu duniani, ndio kama unavyoona mahela yote hayo, milioni 600 dola, milioni 750, bilioni 1, IFC, zote hizo unaweza zikawa issued duniani. Sasa nitakimbia haraka haraka kwenye maeneo mengine. Hii ni Nigeria. Nigeria ndio kinara sasa hivi barani Afrika. Kabla ya leo walikuwa wamesha issue sukuk bond za dola bilioni 1.19. Ni hela nyingi sana, sijui trilioni ngapi kwa Tanzania. Na wameweza kujenga barabara 71, madaraja 4, urefu wa barabara zilizojengwa ni kilomita 2820 kupitia sukuk bond. Ile unayoona ni siku walikuwa wanatangaza uanzishwaji wa sukuk bond moja huko. Hii hapa ndio mpya sasa ambayo leo imepatikana dola 847.6 leo Nigeria wametoa sukuk bond. Unaona? Na wakijenga barabara wanaziandika kabisa pale sukuk number 5. Hiyo Nigeria wako mbele sana, barabara hizo unazoziona kwa sukuk bond. Hii ni sukuk bond ya Afrika ya Kusini ambayo waliunda SPV inaitwa ile pale, hiyo ndio SPV yao, Republic of South Africa Trust, ndio walio issue hiyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa asset. Assets zinahamia kwenye SPV, zinakuwa on balance sheet kwenye SPV, off balance sheet kule zinakotoka. Kwa hiyo kama halmashauri ilikuwa na asset, zinatoka kwenye vitabu vya halmashauri vinaenda kwenye SPV ya halmashauri. Of course kama mimi naweka kitu mkono wa kulia alafu nikatoa nikaweka kwenye mfuko wa kushoto, kuna tatizo jamani? Ukiona mtu anagombana juu ya hilo, unajua huyu hayuko sawa. Sawa. Kwa hiyo wakaleta hizo asset pale, wakatengeneza hiyo sukuku, wakaissue, pesa zikaingia, pesa zikaenda kwenye serikali. Alafu serikali ikateuliwa kuwa lessee wa zile asset, ikawa kama ilikuwa leased, zimekodishwa kwa serikali, anachaguliwa kama lease. And then kwa kuwa ni lease unalipa kodi kwenye zile assets. Serikali ikawa sasa imekodiwa asset zake kwa sababu imechukua pesa za watu, inalipa zile kodi periodically, na hizo ndio zinazolipa zile coupons, ndio zinazolipa marejesho ya wale walionunua zile sukuku. And then inateuliwa tena serikali kuwa servicing agent, kwa sababu asset haziko kwenye SPV, haziko kwa serikali, ziko kwa SPV. Kwa hiyo wao wanaziangalia, inabidi walipwe, wakalipwa, wanalipwa pesa, alafu mwishoni kunakuwa kuna purchase agreement, wananunua zile certificate na alafu wanawalipa pesa yao ya mwisho, sukuk imeisha. Serikali hiyo ya South Africa ilifanya kazi nyingi sana na hizi pesa. Angalia, moja ya kazi waliofanya ilikuwa hii hapa. Hii hapa, unaona? Nimeziona mimi nilipokwenda pale. Walitengeneza mfumo wa bus rapid transport kama ile ya Dar es Salaam DART kwenye miji 9. Lakini pia angalia kazi walizofanya nazo. 2 National Health, hiyo hapo. Unaona hiyo? 2 National Health Insurance Conditional Grants, Health Professional Training, Recruiting Training and deploying between 700,000 to 1.3 million community health workers. Pesa za sukuk. South Africa. Mabasi yaliyonunuliwa ndio hayo hapo kwa kupitia sukuk. Hii ni ya Uingereza. Hii ni sukuku kama ile lakini ya Uingereza. Hiyo ndio sukuku ya Uingereza kwa malkia, kwa mama. Na wao wanaishi sukuku wakati ni taifa linaitwa superpower. Nini wanachotaka? Pesa. Hawajali zitoke wapi. Sasa hii hapa ni kama ile ile tu, kwa hiyo naikimbia. Hizo ndio baadhi ya nchi zilizoweza kuissue sukuk. Uingereza milioni dola 340. Ile ni Hong Kong, unaiona hapo ni Hong Kong Special Administrative Area. Hong Kong kwa Wachina kule wanaissue sukuk 2014 bilioni 1 dola. South Africa imeissue, Senegal, Luxembourg, Hong Kong tena bilioni 1, Ivory Coast, Senegal, Togo, Ivory Coast, Hong Kong, zote hizo zinaissue sukuk. Huo ndio muundo wa sukuk ulivyo. Originator yule pale, asset zinahamia kwenye SPV, sukuku inatengenezwa, wanauziwa watu, wanatangaziwa kabisa kuna sukuku ya manispaa ya City Council ya Arusha, watu wanunue, mnaifanya bei nafuu, labda inauzwa shilingi 10,000 tu, kila mtu na mnawapa wananchi wenu mahala pa kuwekeza. And then pesa zinalipwa, zikishalipwa pesa zinakuja kwenu nyie. Sisi ni washauri, tuko pale kukushaurini. Huo ndio muundo wa sukuku ulivyo.
Zinatambulika sukuku na World Bank, United Nations, UNDP zinatambulika na yote hayo. Hiyo angalia ni International Monetary Fund, IMF Working Papers, angalia wanazungumzia nini hapo. Hapo unaona wanazungumzia nini? Do the types of sukuk and choice of Sharia scholars matter? Hiyo ni paper 2014. Wana kitengo pale IMF cha mambo ya sukuk bond only. Hiyo ni World Bank. Ile niyoingia pale World Bank. Lakini UNDP hiyo hapo na wao wanasaidia nchi. Hata sisi wametusaidia hapa kwenye framework ya sukuku hapa Tanzania na wizara yetu ya fedha. Sasa hebu tusikilize huyu mwamba huyu anasema nini? Sijui sauti iko juu pale bwana. Tumsikilize. Sauti ipo? Ah, sauti haipo. Huyu ni waziri mkuu wa Uingereza kabla hajatoa sukuk bondi yao. Hebu.
Changing that is a question of pragmatism and political will. And here in Britain, we have done both.
Ah.
This government to become the first sovereign outside the Islamic world to issue an Islamic bond.
Haiwezi kusikika. Oh. Weka pale, hapo inasikika. Hebu weka pale.
So the Treasury is working on the practicalities of issuing.
Aya, tuiache hiyo. Lakini alichokuwa anazungumza ni kwamba Uingereza imeamua itatengeneza hiyo sukuk, na sio hivyo tu, huyu ni Baba Mtakatifu marehemu Benedikti wa 16 anazungumzia kuhusu Islamic finance baada ya ile financial crisis kwenye gazeti la Vatican, official Vatican newspaper L'Osservatore Romano. Nakumbuka mpaka tarehe ilikuwa tarehe 9 mwezi wa Machi. Anasema nini? Banks should look at the ethical rules of Islamic finance to restore confidence amongst their clients. Sasa kama mtu ana wasiwasi labda hii sisi Wakristo haituhusu na nini, huyo hapo papa anazungumza. Sasa na yeye hajui. Sisi tunasema ni Mungu amrehemu. Aliliona. Ndio maana unaona mataifa ya Ulaya yamevamia hii kwa sababu mpaka kiongozi wa juu wa dini anazungumza, use this. Mmepoteza nyie, maana crisis iliyotokea 2008 ilikuwa ni kwa sababu ya mfumo mbaya tu wa nani wa conventional insurance. Sasa wizara yetu inasema nini? Wizara imetoa kitabu hicho kinaitwa Alternative Project Financing. Kiko kwenye soft copy, nimesema nitampa ndugu yangu atashare na nyie ili msome yaliyoko ndani, ndio mwongozo wenu mtatumia vipi hizi alternative financing. Na katika ukurasa wa 8 wa 13 na 23 na kwenye annex 2 ukurasa wa 46, hii paper imetaja masuala ya sukuk kama moja ya alternative financing instruments. Tanzania mpaka sasa hivi tumesha issue sukuk zenye thamani ya 41.74 billion. Bahati mbaya zimekuwa issued na sio bahati mbaya, yani serikali haijaissue mpaka sasa hivi, lakini serikali iko mbioni. Wiki iliyopita tu kulikuwa kuna mazungumzo yafanyike baina yetu sisi na serikali, lakini ikatokea udhuru. No, I don't know what's happening. Niende mbele. Hii ndio miongozo ambayo imetolewa na wizara. Mwongozo wa kwanza ni huu ambao unaitwa Draft Concept Note on Issuance of Sovereign, Quasi Sovereign and Government Related Entity Sukuk. Huu umetolewa na Wizara ya Fedha. Nashukuru mimi ni miongoni mwa walioshiriki. Hii concept note tuliandika mimi na dada yangu Madam Mjema wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo framework ipo, hamtoanzisha kitu kipya, wizara imeona hayo. Lakini pia capital markets tumeshirikiana nao kutengeneza huu mwongozo mwingine, guideline for issuance of sovereign, quasi sovereign. Nyinyi ni quasi sovereign, LGA zote ni quasi sovereign, yani haina mamlaka kamili, mna mamlaka lakini sio kamili. Government related entities ndio kama TRC, ATCL na nini, and corporate sukuk bond. Huu umeandaliwa na CMSA. Lakini pia kuna hii draft sustainability financing securities framework ambayo unaona Agosti mwaka 2023 tumeandaa hii pamoja na Wizara ya Fedha, ndio iliyokuwa tumesaidiwa na UNDP. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni kwamba framework ipo, sio jambo jipya. Then wakatoa tena CMSA guideline nyingine. Sasa humu pametajwa mambo mengi, mimi niende kwenye zile ambazo ni changamoto, hizi figa za kimataifa tuziache. Kwenye ile paper imetaja kabisa ya Wizara ya Fedha, ministries, departments, agencies wanaweza wakaissue hizi sukuk. Local government authorities unaiona ile pale, hiyo ipo kwenye mwongozo wa Wizara ya Fedha.
Lakini nini kifanyike ili uweze kuissue sukuk? Kwanza lazima uwe na financial viability. Hapo sasa zile mamlaka zinazopata hati chafu itakuwa shida. Huwezi kuissue kama una hati chafu. And then kingine kinachohitajika ni technical feasibility study. Mradi lazima uwe bankable, umefanyiwa feasibility. Sasa feasibility yenyewe pia wakati mwingine inadai nini? Pesa. Na kitu kingine ni mradi uwe na social economic impact. Social economic impact ya mradi. Kwa mfano hii ni mamlaka ya Mwanza City Council. Wako Mwanza hapa jamani? Mwanza wapo? Haya. Mwanza wanaunda special purpose vehicle. Wana miradi wanataka wafanye. Baada ya kuunda, hawa ni wanunuzi wa zile sukuk bond. Kinachotokea hapo, assets zinahamia kwenye special purpose vehicle kwa mujibu wa guideline ya government, ile Loan and Guarantee Act. Loan and Guarantee Act inaelezea hata mali za serikali ziuzwaje, zihamishwaje, zifanywe nini. Kwa hiyo mwongozo upo. Ikishapelekwa asset pale, wao wana issue sukuk certificate ambazo kwa kutumia utaalamu tulionao tunawasaidia kutengeneza. Kinachofuatia, pesa, hawa jamaa wananunua zile sukuk, pesa zinaingia kama unavyoona. Zikishaingia pesa zinaenda moja kwa moja kwenye Mwanza City Council. Kinachofuatia sasa ni disbursement ya zile pesa. Zinaenda wapi? Wanaweza wakaamua hizo pesa ziweze kwenda kwenye housing unit wajenge nyumba, au Mwanza Council Mall wajenge limall limoja likubwa kabisa, au wajenge satellite city, kuna miji nje kule mnaenda mnajenga, au wanaweza wakaamua mabarabara yanayotakiwa yajengwe. So this is an example ya unazoweza ukatumia huu mfumo wa sukuk bond kuweza kujenga. Hizi procedure nitaziacha kwa sababu ni mwendelezo tu. Sasa kuna sukuk parties ambazo lazima uwahusishe kama ni bondi hapa nchini. Lead arranger ndio wanakuwa kampuni kama za kwetu. Unakuwa una legal advisor, legal advisor ataangalia kisheria zimezingatiwa. Unakuwa na sheria advisor anaangalia zile contract kama zinaendana na zile sheria requirement. Kuna accountant, huyu anaangalia fedha, backward looking and forward looking, anaangalia mahesabu yenu yaliyopita na anaangalia cash flow, business plan and cash flow projection, kwamba ni nini mnataka kumfanya na je hii inaweza kulipa? Haya, rate of return ni ipi? Break even itafikiwa lini? Yote hayo anayaangalia. And then kuna sponsoring broker. Sponsoring broker huyu anaenda kuziuza pale stock exchange. Alafu kuna registrar au receiving bank, ndio ile benki yako ambayo pesa zitaingilia. Kisha una sukuk bond holder delegate. Hawa delegate ni wale kampuni ambayo itakuwa inasimama kwa maslahi ya wanunuzi wa ile sukuk bond. Then inatoka sukuk bond baadaye, kama hapa tulikuwa tunazungumza habari ya DART, pesa inaingia DART. Huu ndio mfumo ambao upo, kuna wataalamu wanakusaidia namna ya kutengeneza hizo. Huu ni utaratibu ule ule kwamba itakwendaje. Nataka nikimbie sasa kwenye yale ambayo, kwa mfano tunataka tutoe sukuku kubwa kidogo, haiwezekani Tanzania peke yake. Tutachokifanya ni kutumia nchi hizo za Afrika Mashariki, tunatumia mpaka SADC. Ina maana hela ni nyingi, tunaenda mpaka nchi nyingine. Kwa hiyo hela zitavutwa kutoka kule na utaratibu ni kama ule pale. Kama ni kubwa zaidi inabidi twende nje. Sisi tuna partners wetu Dubai. Hata ukitaka bilioni 2 dola, bilioni 3 dola zitapatikana tu, kwa sababu huko watu wana mahela, sisi hapo ndio tunatafuta hizo hela. Kwa hiyo mfumo ndio unakuwa kama huu hapo. Watashiriki Standard Chartered Dubai, wanashiriki Kuwait Finance House, Dubai Islamic Bank, itakuwa listed Dubai, Hong Kong, itakuwa listed Luxembourg, inakuwa listed Stock Exchange. Matokeo yake mwishoni mnajenga lijengo soko kubwa kama lile pale la manispaa ya Arusha. Unaona? Sasa ni nini kinachotakiwa au changamoto zilizoko ni nini? Changamoto ya kwanza ya kuissue bond, kwamba bondi hizi iwe ya serikali iwe hatifungani, ni lazima iwe chini ya Government Loans Guarantees and Grants Act 1974 section 7A and section B. Kwa hiyo sheria inayozitawala hizi ipo. Yeah, hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti.
Sasa hiyo section inasema nini? Inasema hivi, a local loan may be raised by, deni la ndani linaweza kuanzishwa kwa kufanya yafuatayo: the issue by minister of government bills, bonds or stock. Serikali inapoamua kutoa government bills, zile hatifungani za serikali, au such other method as the minister may deem expedient, njia nyingine ambazo waziri ataona ni sawa. Hapo ndio zinaingia hizo alternative finance kwenye hiyo B. Maana madhali wizara imezikubali, ndio hizo other method as the minister may deem expedient. Kwenye swala la stamp duty, utakaposema uhamisha asset itoke entity moja kwenda entity nyingine, kuna stamp duty. Hapo nako pameelezewa kwenye section 9, inasema no stamp duty shall be payable in respect of interest certificate or transfer stock. Kwa hiyo itakapokuwa una transfer stock au kuna interest certificate, interest certificate ni kama hizo bond au hizi hatifungani za sukuk, hakuna kulipa nini hii stamp duty tax, kwa sababu ingeongeza gharama. Lakini sio hivyo tu, itakuwa applied section 10 A to H ya Government Guarantee and Loan ambayo inasema hivi: the minister may at time of issue of any bill or bond or stock impose conditions consistent with this act and to all or any of the following matters. Waziri inapokuwa inatumika sheria ile anaweza akatoa masharti yafuatayo: the price of the issue of security, waziri ndio ataamua bei ya hiyo sukuk bond iwe kiasi gani. The denomination in which the security will be issued and transferred, vile viwango zile za zile hati fungani zitakuwa issued namna gani, zitakuwa transferred namna gani. The rate of interest. Sasa kwa sababu hizi sukuk bond hazitumii interest, maana yake zile profit returns waziri, hata kama ni LGA, ni waziri wa fedha ndio atakayeidhinisha. In the case of bonds, the rate of capital appreciations which may accrue to the principal monies. Kwenye swala la bonds, kama kuna capital appreciation ni waziri atapitisha. The times and places of repayment of principal payment of interest. Italipwaje ile mpaka anakwenda kulipa principal zenyewe? Mpangilio huo lazima uidhinishwe na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo hata kama itaandaliwa kwenye halmashauri au manispaa au jiji, lazima iende kapitishwe kwa waziri wa fedha. Kwa hiyo ni kitu ambacho hamtokifanya nyinyi, baadaye mje muulizwe na serikali mlifanyaje. Serikali itakuwa imehusika kukuidhinishieni. Jingine hapa ni swala la withholding tax, pia lingeweza likaingia, lakini liko kwenye section ya 12 ambako kwa sheria hiyo withholding tax kwenye mambo ya hati fungani huwa haipo. Kwa hiyo imeelezwa vizuri pale. Nyingine ni changamoto la kuhamisha ile assets. Kuhamisha assets inatumika the Government Assets Management Guideline 2019. Government Assets Management Guidelines 2019. Pale ndo utaweza kuihamisha asset itoke kwenye LGA iende kwenye SPV. SPV lazima iundwe na LGA yenyewe au kwa maana ya manispaa au jiji au sasa serikali ili LGA iweze kufanya kazi ya kutengeneza sukuk inatakiwa ifanye nini? Kwanza ni kusaini mkataba wa Non-Information Disclosure Agreement. Mnasaini na sisi kwamba au mwingine atakayekuwa ameidhinishwa kushughulika na nyie kwamba information mnazotoa hazitoweza kutumika nje ya ule muamala. Alafu tuna sign consultancy agreement. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, itabidi kuunda SPV. Bahati nzuri BRELA tumewatrain, wana utaratibu wa kuruhusu ziundwaje zile SPV. Unaenda kuunda SPV pale, SPV ndio inayosimamia zile pesa zitakazoingia. Kwa kumalizia, ningetaka niwapeni faida moja tu hapa ya namna ambavyo kuna ile sasa ndio haifanyi kazi. Itakuwa imetunyima faida sana. Nilitaka nikupeni faida moja ya teknolojia ya ujenzi ambayo tutakuwa nayo muda si mrefu hapa Tanzania. Tumeshaidhinishiwa na wanaotoa teknolojia hiyo, inaitwa Agrisol. Nyumba inaweza ikajengwa, nyumba ya rumu 4 unaweza mkajenga katika muda wa siku 4. Unapunguza labor cost, unapunguza matumizi ya simenti, unapunguza matumizi mengine mbalimbali. Nchi nyingine wameanza kutumia teknolojia hii.
Kwa hiyo kwa wale ambao huko mbele tutahitajiana kwamba tuna miradi ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi za kitu gani, it is coming. It will be in Tanzania, ili teknolojia itusaidie kupunguza mahitaji hasa ya nyumba kwenye miji mipya inayokuwa na kwenye miji ile ya zamani. Bas mimi naomba niishie hapa.